Kusisitiza mambo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza, mkahakikishe kuwa wanafunzi wote walio katika shule zote za kutwa na umma na binafsi wanapata chakula. Na kuna mikoa hapa haifanyi vizuri. Hii chati inaonyesha mkoa wa Rukwa, mkoa wa Kigoma wako chini ya asilimia 45, 49. Mkuu wa mkoa wa Rukwa na Kigoma wako wapi? Wakuu wa wilaya wako wapi? Simameni wote, Rukwa, Kigoma. Nendeni mkaongeze kasi. Rukwa yuko wapi? Kigoma, Marasi mbona siwaoni? Maana ndio eneo lao hili. Mnataka kukwepa mzigo huu? Sasa nendeni mkaongeze kasi kwa sababu ninyi mko kwenye red flag. Lakini pia tuna mkoa wa Katavi asilimia 62, Lindi 69, Mbeya 61, hata Mbeya. Omena yuko wapi? Haiwezekani, Mbeya chakula kipo cha kutosha. Nendeni mkaongeze jitihada. Morogoro wa mshauri. Ulizani umekwepa. Nendeni mkaongeze jitihada. Hamna sababu hata kidogo. Mwanza 56, Mtwara 71. Kwa hiyo Mwanza nenda mkaongeze kasi. Mheshimiwa RC, katibu tawala wa mkoa yuko wapi? Ninyi Mwanza hamna sababu, chakula kipo cha kutosha kule Mwanza. Na wadau mnao wengi. Nendeni mkaongeze jitihada. Tabora 73 wachache. Nendeni mkaongeze jitihada, muondoke kwenye yellow flag ili tuweze kutendea haki katika eneo hili. Utoaji wa chakula usiwanufaishe tu wanafunzi walio katika madarasa ya mitihani tu, bali watoto wote wapewe chakula. Kama ambavyo nimetangulia kusema, Kigoma na Rukwa, nendeni mkaongeze nguvu katika eneo hili kama ilivyoonekana katika kadi alama, mko kwenye red flag, na wale walioko kwenye yellow flag wahakikisha wametoka. Mwaka ujao isomeke tofauti kidogo. Uhamasishaji wa wazazi uendelee kutiliwa mkazo katika mikoa yote ili wachangie kikamilifu mipango wa chakula shuleni kwa shule za msingi na sekondari. Kamati za shule ziimarike, usimamizi wa chakula kinachotolewa na wazazi kwa ajili ya mpango wa chakula shuleni ili kitumike kwa lengo lililokusudiwa. Pia kamati hizi ziendelee kuhamasisha wazazi na jamii ili waendelee kuchangia mpango wa chakula shuleni. Aidha, kwa shule za bweni zinazopata fedha za kununua chakula, ni vyema wahakikishe kuwa chakula kinachotumiwa mashuleni ni kile kinachoongezewa virutubisho, na iwe ni marufuku kwa mzabuni anayetoa chakula katika shule kuleta chumvi isiyoongezwa madini joto, unga na mafuta ambayo hayajaongezwa virutubisho. Ninawasihi muendelee kusimamia kikamilifu fedha zote zinazopangwa za kutekeleza afua za lishe zitumike kutekeleza shughuli za lishe na si vinginevyo. Endeleeni kusimamia ubora wa taarifa ili taarifa zinazotolewa katika ngazi za juu ziwe zinaakisi uhalisia katika jamii. Uwepo wa rangi ya kijani kwenye kadi ya alama ya lishe unapaswa uakisi matokeo chanya katika mabadiliko chanya ya viwango vya utapiamlo katika mikoa na halmashauri, na pia uendane na takwimu za matokeo ya tafiti za kitaifa na kimataifa.